Na kwa namna ya pekee sana nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Hai Ole Sabaya, ambaye wengi wenu mnajua kuwa wiki kadhaa zilizopita aliwezesha kukamatwa kwa noti bandia zaidi ya milioni 11. Juhudi hizo zilituwezesha sisi ambao tuna majukumu ya kulinda uchumi wa nchi kujua kuwa tatizo ambalo nchi ilikuwa inakabiliana nalo halikuwa ni tatizo la kawaida. Labda niseme tu kuwa moja ya majukumu ya Benki Kuu ni ulinzi wa uchumi, na hii inafanyika kwa namna mbalimbali. Tunaanza kudhibiti kwa kulinda hizi noti bandia kwanza zisiingie kwenye benki zetu, na kama zinaingia kwenye benki zetu ziweze kutambuliwa na kuondoshwa katika mfumo. Adhabu ya kifungo kwa mtu anayetengeneza pesa haramu ni adhabu ndogo sana, ni adhabu ndogo sana. Kwa hiyo wakati elimu inatolewa, natahadharisha kuwa wananchi wahakikishe kuwa hapatikani na noti haramu, maana pale atakapopatikana hatua kali sana za kisheria zitachukuliwa. Na ni vizuri kuwa tuanze kujadiliana sasa hivi kuhakikisha kuwa adhabu ama udhibiti wa watu wa aina hiyo unakuwa mkali zaidi, na uweze kuhakikisha kuwa wengine waliofikiria kuingia katika uhalifu wa aina hiyo waache kabisa kuwa na mawazo ya kuingia katika uhalifu wa aina hiyo.
Na mimi pamoja na kupokea kwa moyo wa unyenyekevu sana salamu za shukrani hizo na pongezi, lakini niseme tu hapa kwamba kama tukusingekuwa na gavana na timu ya watu waaminifu kutoka kwako na kwa kamanda MAMBOSASA, labda haya yasingefika. Wewe mwenyewe umeeleza hapa vizuri kwamba fedha hizi haziingii kwenye mfumo wa kibenki unaokaguliwa. Kwa hiyo mnaweza mkaona waandishi wa habari kwamba waathirika wakubwa wa fedha hizi ni mamalishe, ni wajasiriamali wadogo wadogo, wakulima mashambani, watu wanao operate kwenye hais, watu wa kawaida wenye maisha madogo kabisa. Na wale wote wakishapokea fedha za aina hii wanaunganishwa wote kwenye kutengeneza mfumo gushi unaoonyesha kwamba kuna fedha halali, kuna uchumi halali, kumbe kiuhalisia wanatengeneza uchumi mwingine bandia. Kwa hiyo wanaathiri watu wa chini kabisa ambao ni wazalishaji wakubwa, kwa sababu consumers wa fedha hizi ni wapiga debe na watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo hilo limefanyika kutokana na uaminifu mkubwa. Gavana wa timu yako, nasema tena, wa timu yako ina watu waaminifu pamoja na wewe ulisimamia mwenyewe, na wapongeza sana. Maana MAMBOSASA na timu yako mmefanya kazi kubwa sana. Maanake wakati mwingine inafika sehemu unashangaa hatua zimefikiwa mahali alafu zinakwama. Katika hatua kama hii ambayo tunashuhudia, nimehesabu hapo, nilikuwa najaribu kujumlisha fedha ambazo za Kitanzania kama zingekuwa halali ni karibu milioni 568 alipokuwa anataja kamanda MAMBOSASA hapa. Hii ni ukiachilia zile za Msumbiji na zingine. Sasa unaweza kuimagine milioni 568 ziko kwenye mfumo wa chini wa watu wa kawaida. Kwa hiyo mimi nilijaribu tu kufanya wajibu wangu na wenzangu kule, na kwa kusema ukweli, baada ya kukamata milioni 11 watu wengine wengi walikuja walizisalimisha, na uone wanaoleta karibu milioni zingine 5-6 za ziada ni wakina mama. Mwingine ameleta 5,000, mwingine 10,000, baada ya BOT na kushirikiana na jeshi la polisi kuja kutoa elimu, nao ndo wakagundua kuna tatizo hili. Kuja kuniambia nimepewa pesa, nimepeleka haifanyi kazi. Wanapewa pesa chenchi, wanarudishiwa 5,000, 7,000, 2,000 za bandia. Kwa hiyo wameathiri watu wengi, na vilio vyao morally speaking vinatosha kuwa adhabu kwa wale. Lakini kwa kuwa tumefika mwisho na elimu itaanza rasmi kutolewa, ni imani yangu kwamba sasa watu watajua kutofautisha kati ya maisha halali na maisha ya kugushi. Nakushukuru sana gavana.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Kanda maalum ya Polisi Dar es Salaam, kwa kushirikiana na management ya BOT, lakini wadau mbalimbali wa masuala ya ulinzi na usalama wamefanikiwa kufanya operation kama mlivyoanza kusikia. Taarifa hizi zilianzia kule Hai, lakini baada ya Mheshimiwa DC kufanya kazi nzuri hiyo ambaye alikamata kiasi hicho cha zaidi ya milioni 11 kama zilivyosemwa hapa za fedha ambayo ni bandia na ilikuwa kwenye mzunguko, harakati zilianza. Benki Kuu ilitoa taarifa mara moja kwa jeshi la polisi juu ya uwepo wa hilo, na msako mkali katika wilaya zote za kipolisi 13 zinazounda kanda maalumu ya polisi Dar es Salaam ulianza mara moja. Na mnamo tarehe 15 mwezi huu wa 12 2019, jeshi la polisi na wadau hao lilifanikiwa kule Chanika, eneo la Zingiziwa, lilifanikiwa kumkamata mhalifu sugu ambaye amekuwa anajihusisha na uendeshaji wa kiwanda cha kutengeneza fedha bandia. Kwanza niwaombe Watanzania kwa kupongeza wale ambao walianza kwa Mheshimiwa Ole Sabaya, mkuu wa wilaya Hai, kumpa ushirikiano wa utoaji wa taarifa na mwisho mwanzo mwema wa matokeo haya ukaanza. Watanzania wengine waige mfano huo. Tupewe taarifa. Sisi kwetu taarifa ni mtaji. Tukipewa taarifa za uhalifu na uhalifu tunazifanyia mchakato, tunazichakata na kuzifanyia kazi mara moja, na mwisho ni mafanikio haya. Kwa hiyo nikushukuru sana Governor BOT na management nzima kwa namna ambavyo mlishirikisha jeshi la polisi, lakini na wadau wengine wa kamati ya ulinzi na usalama.